Karibu sana kwenye The Info, mimi naitwa Naza, hii ni Moro Online Media. Baada ya Sallam SK kutoa taarifa kwenye page yake ya Instagram kuwa amepona corona na amekwisha ondoka kwenye isolation center, yani kituo maalum cha kutengwa, Snura ameeleza jinsi gani corona inaleta vikwazo au athari hasa kwa upande wake yeye. Msikie.
Mimi kiukweli maisha yangu yameathirika sana na corona, sana sana sana, na niko katika kipindi kigumu sana kwa sababu kwanza sikujiandaa na sikujua kama kuna corona itakuja Tanzania, inaweza ikaathiri kazi yangu. Na kama unavyojua maisha yetu sisi wengi wa Tanzania ni watu wa kujitafutia riziki kila tunapoamka, kila tunapokucha ndo tunakwenda kutafuta tonge letu. Kwa hiyo mimi corona imeniathiri kwa kiasi kikubwa sana sana. Siwezi tu kuanza kuelezea jamani na shida hii na hii na hii, lakini kifupi corona imeniathiri kwa sababu kuishi bila kazi, nadhani kila Mtanzania anaelewa shida yake ni nini. Kila hitaji linahitaji pesa, na kama huna kazi inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo mimi corona imeniathiri kwa kiasi kikubwa sana, na sielewi ninakoenda, yani naona giza tu mbele, yani nahisi kama sijui ninakoenda ndo kutakuwa kuzito zaidi. I don't know, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua. Yani nimebaki tu kumuomba Mwenyezi Mungu tusaidie, tusaidie, tusaidie. Yeye ndo anajua mbele yetu kuna nini.
Mtandao wa kustream video wa YouTube umetoa orodha ya wanamuziki wa Tanzania ambao video zao zimetazamwa mara nyingi zaidi katika mtandao huo tangu kuanzishwa kwake hadi kufikia mwisho wa mwezi wa tatu tarehe 31. CEO wa Kings Music Alikiba ameshuhudia akikosekana kwenye top 5 ya wakali waliotazamwa zaidi kwenye platform hiyo. Na hii ndio top 5 ya wasanii ambao wametazamwa zaidi. Namba 1 inashikiliwa na Diamond Platnumz, watu milioni 914.3. Namba 2 inashikiliwa na Harmonize milioni 356.6. Namba 3 inashikiliwa na Rayvanny milioni 277.9. Namba 4 inashikiliwa na Mbosso milioni 159.6 na namba 5 inashikiliwa na Aslay milioni 124.5. Ilikuwa ni The Info, mimi naitwa Naza. Usisahau kulike na kudrop comment yako, subscribe pia bonyeza alama ya kengele. Thank you so much, tukutane next time.